Mwiza, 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 Mwichange Mwiza, Mwiza. Nimepoteza hazina yangu, na kila nikiangalia kwenye rada zangu naiona kabisa iko karibu na mimi, lakini nashindwa kuichukua. Nakupa hii kazi wewe uweze kunisaidia niweze kupata hazina yangu ambayo ndio kila kitu kwenye kazi zangu. Kimoka, kuna kitu changu nimepoteza humu ndani na tunaishi mimi na wewe wawili tu. Hebu naomba niambie, hujakiona kweli?
Sijajua unazungumzia kitu gani mama.
Namaanisha kwamba kuna kitu nimepoteza. Hebu naomba nielewe, sio lazima mpaka nitaje. Nakuomba mwanangu, nielewe ambacho mimi nakwambia mamako, nimepoteza kitu changu. Kuna kitu nimepoteza, naomba uniambie kama umekiona. Naomba niambie.
Mama, ingekuwa vizuri ungeniambia kama nimepoteza simu ama nimepoteza kitu fulani ambacho mimi naweza nikakwambia nimekiona sehemu fulani, lakini ukiniambia kitu mimi najua ni kitu gani mama.
Naomba niongee kauli moja. Humu ndani tunaishi mimi na wewe wawili. Kuna kitu nimepoteza, kuna haja gani ya kusema ni kitu gani? Lakini pia naomba nikupe mfano mmoja. Kama umepita kwenye mwembe ukaokota papai, hilo papai ni la watu. Kuna mtu kaweka hapo, umeokota, rudisha. Kama kuna kitu chochote umeokota humu ndani ambacho unajua sasa kwamba hiki kitu sio rahisi kuwepo humu ndani, rudisha. Naomba nipe kitu changu Kimoka, ni mtoto wangu, lakini mbona kama
Mbona mama unaniongelea kwa tafsida sana? Unajaribu kutaka kusema nini? Maana yake hicho kitu hakina jina ambacho unachokizungumzia hapo.
Yaani mwanangu huko kwenu sio poa. Baba, nimepotea.
Sasa umepotea kweli, umeshindwa hata kuuliza kweli kwa kina Kimoka?
Ah, kuuliza kwetu sio ujinga. Yaani mimi nianze kuuliza uliza mwanangu? Wanipeleke polini.
Basi amna shida. Ngoja basi dakika kama 3 hivi nikakuchukulia hata kinywaji, hata soda upate kunywa kidogo ndugu yangu.
Ah, soda sio kweli, mimi niletee maji tu.
Ah. Tafadhali bwana ndugu yangu bwana. Mgeni gani anaomba maji bwana? Dakika moja naenda dukani na kuchukulia soda.
Nipe maji, nipe maji mwanangu.
Kweli?
I swear to God.
Sawa basi. Haya hapa ndugu yangu.
Hapo umecheza mwanangu. Sema sasa siku nyingine ukitaka kunielekeza. Yaani wewe niambie kwenye mabati, kwenye mabati, kwenye mabati. Unakuwa unaniimbia mimi.
Ndio unakumbuka.
Ndio nakumbuka hapo. Usi mchanga mwanangu. Kimoka bwana. Chukua tu. Sasa mimi mwanangu, uendelea tu kule kwenye mabati, kwenye mabati, kwenye mabati. Ah, kuna haraka mnataka kuniua mmenikosa wala.
Subiri kwanza.
Huo mchanga. Huo mchanga.
Nini sasa mama? Ni mambo gani ya mama tunafanyiana? Mbona kama tunadhalilishana mama yangu? Au unataka mtu ajute kuishi na wewe ndani? Kweli mimi wa kumletea mgeni maji na anabadilika kuwa mchanga? Kweli mama?
Nakumbuka nilikwambia nini? Au nakumbuka nilikwambia ni kitu gani ambacho mimi nimepoteza na nikihitaji hicho kitu kiweze kurudi kwenye mikono yangu.
Kwa hiyo mama, yani wewe hata hujali chochote ninachokizungumza mimi. Haujali kwamba hata nimedhalilishwa mbele ya mgeni. Haujali chochote hata mimi nikikwambia kuhusiana na masuala maji yamegeuka kuwa mchanga, wewe haujali hicho kitu. Unaniambia kuhusiana kwamba kuna kitu chako umepoteza. Na kitu gani ambacho kila siku kiko mdomoni? Kitu gani cha thamani ambacho unakizungumzia tu ambacho haukitaji?
Mvua ikitaka kunyesha, kuna dalili huwa zinajionyesha. Jua litapotea, wingu litatanda, rasharasha zitaanza na mvua itanyesha. Huo ni mwanzo, yataendelea zaidi ya hayo.
Nimekuja kukupa taarifa. Ile safari yetu imeshafika, ni kesho kutwa.
Sasa kuhusu ile safari, mimi nadhani labda tungefanya hata mbele kidogo, kwa sababu kidogo kuna shida imetokea upande wangu, naona kama haitakuwa sawa.
Mbona sikuelewi tena? Safari wenyewe tulikuwa tunaitaka kabisa ifike. Imefika kesho kutwa tena, mambo gani tena hayo?
Nimepoteza funguo.
Umepoteza funguo? Mbona unanichanganya? Hakati wewe vifaa vyote vya uchawi unavyo wewe. Wewe ndio vitu vyote unalinda vya chama. Inakuwaje unapoteza funguo? Eh? Unajua kabisa ugumu wa kuipata ile funguo. Haya, tutapata wapi sasa hivi maiti ya mtoto? Kafara za watu 10 tutazipata wapi? Maiti ya mzee tutaipata wapi kuitengeneza hiyo funguo? Ikiwa safari kesho kutwa. Eh?
Naomba unisaidie ukaniombee msamaha kwa mkuu.
Oh, yani mimi kwenda kwa mkuu kuongelea hili swala kiukweli sitoweza. Kwa ushauri, jitahidi uwezavyo uitafute funguo. Safari kesho kutwa tuifanye. Kama unavyojua kwenye chama maswala kabisa tukishayapanga kunaga kugailisha. Nadhani unaelewa.
Nitajitahidi, lakini na wewe hii siri hakikisha kwamba unakaa nayo.
Kuhusu hilo usijali.
Nataka kujua umefikia wapi kuhusu kazi yangu niliyokuagiza.
Kwa dada zangu nilizosikia inaonyesha kwamba mwanao amechukua hizo funguo.
Nilihisi kabisa. Nilihisi aliyechukua funguo ni Kimoka. Sasa kwa nini iwe ngumu ikiwa aliyechukua ni mwanangu mimi mwenyewe niliyemzaa?
Mwanao ni mbishi sana. Ili kuipata hiyo funguo lazima tumuue huyo mwanao.
Nawezaje kumuua kijana wangu wa pekee?
Na kushindwa kumuua mwanao, funguo hutoipata. Na vile vile kushindwa kupata funguo, lazima ufe wewe.
Sawa. Nipe muda, nitakupa majibu.
Kimoka mwanangu, wewe ni mtoto wangu wa pekee. Ni mtoto wangu ambaye mimi nawe tunaishi kama marafiki. Mimi nakuchukulia wewe ndio ukoo wangu mzima. Babangu ni wewe, mjombangu ni wewe. Katika maisha yangu sije kutamani kukupoteza. Sidhani kama na wewe uko tayari kunipoteza mama yako. Siko sawa, nadhani unaniona. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kile kitu ambacho nilipoteza. Mwanangu, natamani hata nikupigie magoti. Natamani nikupigie magoti. Unipatie, nirudishie mwanangu kile kitu ambacho mimi nimepoteza pale. Ni muhimu sana kwenye maisha yangu mimi na maisha yako wewe.
Mwanangu, ni kitu ambacho kama sitakupoteza wewe, basi nitapotea mimi mamako. Tafadhali mwanangu. Yaani naomba mwanangu, nakuomba. Niko tayari nikupigie magoti kama uko tayari. Naomba unielewe mwanangu. Vitu vingine ni mila na desturi zetu. Labda pia hata mimi kama nisingekuwa na hicho kitu ambacho umekiokota, labda usingekufika hapo ulipofika. Ungeshapoteza maisha yako muda mrefu mwanangu. Kuna vitu vingine unaweza kuona mimi nakosea mamako, lakini pia ni kinga hata kwako mwanangu. Mambo mengi umepishana nayo mpaka umefika hapa. Mpaka umekuwa na ndevu mwanangu. Kuna vitu vingi ambavyo mimi nimepambana navyo juu yako wewe. Kumbuka ni mtoto wangu wa pekee. Mimi naangalia hapo hapo, Mungu anaangalia, wanadamu wanaangalia. Angalia mwanangu, nimepambana kiasi gani mpaka umefika hapa. Nirudishie babangu tafadhali. Nakuomba.
Hii itakuwa ina maana gani? Au sitakiwi kutumia nguvu? Natakiwa niwe mpole ni? Lakini je, nikiwa mpole na bado akawa mbishi asinipatie, itakuwaje? Haya, ngoja tuone.
Moka, babangu kipenzi, mtoto wangu wa pekee, unajua ni jinsi gani mimi mama yako nakupenda. Unajua mimi ni jinsi gani naishi na wewe kwa upendo. Mwanangu, kuna ambaye napitia, na yote ambayo napitia mwanangu ni kwa sababu ile hazina yangu niliyokuambia. Kuna namna ambayo babangu nataka kunisaidia. Naomba unisaidie mwanangu, unipatie ile hazina endapo kama uko nayo. Siko katika hali nzuri mama yako, kama hivi ambavyo unaniona. Kuna vitu mwanangu viko chini ambavyo sio rahisi wewe kuvijua na sio rahisi mimi kukwambia moja kwa moja. Viko ndani sana, siwezi kufungukia kila kitu. Halafu ile hazina situmii mimi peke yangu, ina watu wanahitaji. Ile hazina ni kifaa kikubwa sana katika kazi za watu. Babangu, ikikupendeza mwanangu, naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako babangu, tafadhali sana mwanangu. Mimi nahitaji sana furaha yako, tafadhali naomba na wewe linda amani ya moyo wangu.
Ni kweli ile hazina mimi nimechukua, lakini nilitamani siku moja unifungukie uniambie ina kazi gani na ni kifaa cha nini kile. Lakini kwa hata hapo ulipofika, kwa jinsi ambavyo ulivyonielezea, nimeona tu nikuletee.
Asante sana babangu, nashukuru sana kwa hilo. Mimi nakushukuru sana mwanangu. Yaani sio kila kitu naweza kukuambia babangu.
Sawa, wewe usijali mama. Kwa hiyo mimi nitakupatia. Natoka dakika kama 5, kwa hiyo naomba unisubiri. Yaani dakika 5 ama 10 nakuletea mama yangu.
Sawa mwanangu.
Kwa hiyo hata ndani usiingie, nakuletea sasa hivi.
Asante mwanangu.
Kimoka. Shenzo. Nimegonga sana ndugu yangu. Poa, mambo anasemaje?